Na mtazamaji, kutokana na mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha hapa nchini Kenya na kuweza kusababisha mafuriko makubwa, sasa kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga anataka serikali iweze kutangaza suala la mafuriko kuwa janga la kitaifa. Kulingana na Raila Amolo Odinga, anasema kwamba watu wengi wanaendelea kupoteza maisha yao, ambapo watu wengi pia wanaendelea kuweza kupoteza mali zao kutokana na mafuriko ambayo yanaendelea kusomba watu na kuweza kuharibu mali ya watu hapa nchini Kenya. Na kulingana na kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja, sasa anataka taifa liweze kutangaza mafuriko kuwa janga la kitaifa ili pesa fulani ziweze kutengewa kwa zile familia ambazo zitaweza kuathirika na mafuriko hapa nchini Kenya. Hayo yanajiri wakati ambapo watu wengi wameendelea kupoteza maisha yao na wengine kuweza kupoteza mali zao. Hii ni baada ya mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha kuweza kusababisha mafuriko makubwa ambayo inaendelea kubeba vitu na pia kuweza kuharibu mali za watu na pia kuweza kusababisha vifo hapa nchini Kenya. Kulingana na kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga, sasa amesema kwamba shirika la Msalaba Mwekundu hapa nchini Kenya, anazungumzia Red Cross, linafaa kuweza kutenga kiasi fulani cha pesa ili kuweza kuwasaidia wale ambao ni waathiriwa wa mafuriko ambayo inaendelea kushuhudia hapa nchini Kenya. Kulingana na Raila Amolo Odinga, anasema kwamba pia wale ambao wanaishi maeneo ambayo ni hatari wanafaa kuweza kuhama mara moja ili shirika la Red Cross liweze kuwasaidia. Ningependa kuweza kupata maoni yako na hisia zako. Je, unafikiria kwamba ni wakati mwafaka wa taifa la Kenya kuweza kutangaza swala la mafuriko kuwa janga la kitaifa, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?